Wakaazi wa Mavoko eneo la Athi River, kaunti ya Machakos wamelalama kuhusu uchafuzi wa mto Athi na kampuni zinazofanya kazi maeneo hayo, wakidokeza kuwa kampuni hizi zinamwaga maji taka ndani ya mto huo ilhali kuna watu wanatumia maji yale kufanyia kazi za nyumbani.
Those companies that operate in this area should come on board this program because they are the ones who are responsible for the mess in which this area finds itself. So they should come on board and assist us so that we can continue doing what we are doing. This is a multi-sectoral national effort. We know that those people who live downstream use this water for domestic purposes, for irrigation, and for watering their livestock.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Kisaka Foundation John Kakui, shirika hilo kwa ushirikiano na wakazi wa maeneo hayo wameweka juhudi za kupanda miti aina ya mianzi kando ya mto Athi, kwani inasaidia katika kuondoa kemikali kutoka kwenye maji.
We are planting trees on the banks of the river Athi stretch that traverses Machakos County.
Bamboo happens to be one of the best in terms of conservation. Even if the river bursts, it will not carry away the bamboo. So that is why we are recommending, strongly recommend the bamboo.
Kwa upande wao, kampuni zinazodaiwa kuachilia maji taka ikiwemo kampuni ya EPZ wamejitetea na kusema kuwa kabla ya kuachilia maji taka wao hutoa kemikali zile kwa kusafisha. Aidha, wakazi hawa wa Mavoko wameitaka serikali ya kaunti ya Machakos kuingilia kati na kuwasaidia kusuluhisha na pia kusafisha mto huo.
Every industry that is established under the EPZ program, we encourage that before any discharge to our wastewater facility, they should do pre-treatment of their waste so as to meet the standards for discharge to the public sewers.
So what I am requesting is that the county government, because it takes some authority to approach these companies because there is a legal element to it.
Mwenyekiti wa Kisaka John Kakui amewasilisha ombi la kutaka mto Athi kujumuishwa kwenye tume ya mito ya Nairobi.
In fact, we think that the river Athi should be incorporated into the Nairobi Rivers Commission conglomeration. Because at some point, the two Nairobi rivers pour into the river Athi.
Mary Kyalo, Undugu TV.